Sasa madereva wa magari pamoja na wahudumu wa bodaboda wanaendelea kulalamikia kuharibika kwa kiasi kikubwa cha barabara ya kati ya mji huo, na wakisema ni licha ya kujaribu kila namna barabara hizo zikarabatiwe, juhudi zao jamani zimekuwa zikigonga mwamba. Atujuze mengi zaidi mjumbe wetu wa kule Jimson Ndongo.
Shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika pakubwa kufuatia kuharibika kwa barabara zinazounganisha mji wa Molo.
Barabara za Molo zimeharibika sana. Hizi pesa ambao wanatoa kipeo ni watu wachache, afadhali hizo pesa ongea kwa barabara hii, barabara itumike kwa kila mtu ili isaidie kila mtu, maana barabara imeharibika, ukienda kila mahali ni mashimo, ina cost accident kwa sababu sasa labda kuna gari ambayo ime overtake iko inaona ingine.
Tunasumbuka sana wakati tunatoa mazao yetu kwa shamba tukileta hapa town, barabara haipitiki, na tungeomba serikali ituangalie ya kwamba sana sana vile sasa tunakuja mazao yenye inaharibika, hii yenye inatakikana kuuzwa upesi inakwama kwa njia, haipitiki tena. Mambo na mapikipiki hapa kila wakati zinatengenezwa, na hata garaji nayo inachukua gharama kubwa sana.
Na hii barabara iko na mwaka moja kutoka itengenezwe. Sijui contractor alimwaga mchanga ya shamba ama alifanya nini, kwa sababu hii barabara imejaa mashimo. Hata naona hivi karibuni itatuletea accident. Hii barabara ndio watoto wa shule wanapitia.
Wakati ambapo ninasikia mambo kama haya yanaendelea, mimi huwa niko na shida, kwa sababu barabara ile ndio mimi huwa ninapita na huwa ninakatwa ushuru ndio hiyo barabara iweze kutengenezwa. Sasa wakati nimeona badala ya kutengenezwe ni siasa imeanza.
Waachane na kupeana pesa ya barabara, waende waunde hii barabara kutoka Ivunja, inatusumbua sana. Mimi ni mwanabiashara nafanya kazi na magari, inatusumbua sana hiyo barabara. Watengeneze hii barabara ya kutoka Peace kwenda Nakuru na ya kutoka Posta kuja Peace, na pia kuna zile za kuingia huko ndani ndani ambazo ni zake. Atengeneze barabara tuweze kutoa chakula zetu kwa njia iliyo halali.
Ako na responsibility kama MP wa Molo kuweza kuleta maendeleo hapa Molo.
Kabisa bila.
Tunaona barabara ya kutoka Njoro kuja Molo. Hiyo barabara iko na mashimo ama ina mashimo? Iko na mashimo ama ina mashimo? Pale kwake nyumbani pako na mashimo ama hakuna mashimo? Siko mashimo kubwa. Ile shimo kubwa zinakuwa hapo kwa geti yake. Watu ya Molo oye! Watu ya Molo oye! Si anastahili kutengeneza barabara hiyo kutoka Njoro kuja Molo?
Tutaweza kutafutana na mbunge wa eneo hili aweze kutuelezea, je, shughuli za kukarabati barabara hizi imefikia wapi? Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.
Asante Jimson na sauti hizo za kilio kutoka mashinani ya Molo. Turejee.